Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frateli Geoffrey Stefano Kazikulima wa kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa teolojia. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, juma la tatu la Majilio mwaka B wa Kanisa, tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 45 aya 6c hadi ya 8, aya 18 na aya 21 hadi ya 25. Na tutasikia Injili kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 7 aya 18b hadi ya 23. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Hapo Yohane aliita wawili wanafunzi wake, akawatuma kwa Bwana waulize, Je, ni wewe yule atakayekuja au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohane Mbatizaji ametutuma kwako tukuulize, Je, ni wewe atakayekuja au tumtazamie mwingine? Saa ile aliwaponya wengi wenye magonjwa na taabu na pepo wabaya. Tena aliwajalia vipofu wengi waone. Akajibu akawaambia, Nendeni mkamwambie Yohane habari za mambo mnayaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mwenye heri asiyekwazwa nami. Neno la Bwana. Wazo kuu: Bwana Yesu ndiye jibu la mashaka na hofu zetu. Mpendwa, leo ikiwa ni siku ya mwisho katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Majilio, ikumbukwe kuwa kipindi hiki cha Majilio kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huanzia Dominika ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16. Sehemu hii inaeleza juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo ndiyo tunahitimisha sehemu hii ya kwanza na kuanza sehemu ya pili ya kipindi cha Majilio ambayo huanza tarehe 17 hadi tarehe 24. Sehemu hii inaelezea juu ya ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunaona wazi kwamba neno la Mungu siku ya leo linatupeleka katika maandalizi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, sehemu hii ya kwanza katika kipindi hiki cha Majilio inaeleza zaidi juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, Mungu anajitambulisha kuwa ni yeye peke yake wala hakuna mwingine. Somo hili pia linatoa unabii juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Linaeleza kudondoka kwa mbingu na mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunguke imtoe Mwokozi. Hizo zote ni ishara juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la Injili linaonyesha mashaka na hofu ya Yohane Mbatizaji juu ya uwepo wa Masiha. Huyo ndiye yule mwenye haki anayezungumziwa katika somo la kwanza. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa wanafunzi wake juu ya mambo yaliyokuwa yakifanywa na Bwana wetu Yesu Kristo, Yohane Mbatizaji anawatuma wawili kati ya wanafunzi wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 18b, ili apate kujua kuwa ndiye Masia aliyekuwa akimhubiri au waendelee kumsubiri mwingine. Mpendwa mtazamaji, swali hili la Yohane Mbatizaji ni swali ambalo kila mmoja wetu kama angekuwepo wakati huo angeuliza. Hiyo ni kwa sababu Wayahudi wengi walikuwa wakisubiri ujio wa Masiha Huyo mwenye haki kwa muda mrefu na kwa hamu kubwa, kwa sababu walikuwa wakitawaliwa na Warumi. Hivyo ujio wa huyo mwenye haki anayezungumziwa katika somo la kwanza, walijua kuwa ndiye atakayewakomboa na utawala wa Kirumi. Hata hivyo, kuna ishara ambazo manabii walitabiri kwamba zitaambatana na Masiha. Rejea kitabu cha nabii Isaya sura 29 aya 18 na sura ya 61 aya ya kwanza. Ndipo Bwana Yesu anawajibu wajumbe kulingana na nini kilichonenwa na manabii. Vipofu kuona, viwete kutembea, wenye ukoma kutakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 22. Kumbe kwa maelezo hayo tunaona wazi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ajidhihirisha kuwa yeye ndiye Masia, yani yeye ndiye mwenye haki tuliyemsikia katika somo letu la kwanza, na ndiye aliyetabiriwa na manabii. Mpendwa mtazamaji, kwa ubatizo wetu tunakuwa wafuasi kamili wa Yesu Kristo, na neno la Mungu siku hii ya leo linatutaka tuwe wanafunzi wa Yohane, yani tuwe wamisionari kweli kutangaza habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatumwa kupeleka neno la Mungu kwa watu ambao hawajamjua bado Kristo. Tukaelezee matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya na anaendelea kuyafanya maishani mwetu. Tena neno la Mungu siku hii ya leo linatualika tufuate mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mvumilivu na mwenye moyo wa kukaribisha wageni. Tena kwa kufuata mfano wa Yohane Mbatizaji aliyekuwa na hofu juu ya uwepo wa Masiha na hata kuwatuma wanafunzi wake kupata ukweli juu ya Masiha. Tunaalikwa kupeleka hofu na mashaka yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani yeye ndiye mwenye majibu juu ya hofu na mashaka yanayotusumbua juu ya uwepo wake kwetu. Ndugu mtazamaji, ni ukweli usiopingika kuwa katika jamii tunazoishi kuna wimbi kubwa la Wakristo wenzetu ambao wamekuwa wakihamahama madhehebu. Hao wametawaliwa na mashaka na hofu juu ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wajikuta katika makanisa mbalimbali wakiwa bado wanauliza, ndiyo wewe au tumtazamie mwingine? Wapendwa, sisi kama Wakristo tulio hai hatupaswi kuhangaika huko na huko kutafuta majibu ya mashaka na hofu zetu. Neno la Mungu leo linatualika tupeleke mashaka na hofu zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye mtoa majibu ya kweli juu ya yale yanayotusibu. Tunao maaskofu, mapadre na wale walioidhinishwa rasmi na kanisa katika nyakati zetu ambao wamekabidhiwa dhamana ya kutoa majibu juu ya mashaka na hofu zetu. Tuwaulize hao juu ya imani yetu, nao watatupatia ufumbuzi sahihi juu ya hayo yanayosababisha mashaka na hofu kati yetu. Mpendwa mtazamaji, tunapojiandaa kusherekea sikukuu ya Christmas, hizi ishara tulizozisikia ziwe kwetu uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ishara hizi zitakuwa sehemu ya maisha yetu kama tukikubali na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na mkombozi wetu. Tena tukikubali huyo mwenye haki aingie mioyoni mwetu na kukaa nasi siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.